Letwa na diwani mstaafu, labda yeye alikuwa na yapi? Yote tutaweza kuyapata kupitia hapa hapa Swahili Kikubwa. Niseme usibanduke, kaa hapo hapo. Chichi, kwanza nikupe nafasi kidogo uweze kuzungumzia msiba mzito ambao umetukuta sisi kama Watanzania kwa baba yetu, ndugu yetu Edward Lowassa.
Naam, Kombo.
Wewe kama kiongozi wa kisiasa, labda kwenye hili una lipi la kuweza kulisema na kuambia Watanzania?
Nakushukuru ndugu yangu Kombo. Awali yote kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mpaka sote tuko hapa. Lakini la pili, kipekee kabisa naomba nitoe pole kwa familia ya ndugu yetu Mzee Lowassa kwa msiba ambao umetupata wa kitaifa. Ni hivyo.
Haya, msiba wao ni wetu sote na kila mtu ameweza kuguswa. Chichi, tunaenda moja kwa moja. Unamfahamu vipi Christian Paul Makonda?
Kwa kweli Makonda namfahamu akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, lakini pia Makonda namfahamu akiwa mkuu wa Dar es Salaam. Na nimemfahamu zaidi kuwa mwenezi wa CCM, Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo kwa sasa Makonda najua kabisa ni mpiganaji wa Chama cha Mapinduzi na ni msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na tumeona makubwa ambayo anayafanya. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa mwenezi ambaye kwa kweli amependwa sana na Watanzania, si chama tu, mpaka na wananchi wote ambao wana vyama vingine na wasiokuwa na vyama wote wameitikia pia kumpenda ndugu yetu Makonda.
Wewe sasa kama mwanasiasa umejifunza nini kwenye ziara yake?
Mimi kama mwanasiasa nimejifunza kwa mwenezi Makonda ni kuwa wa kweli na kuchapa kazi tunapopewa madaraka tuyatumie vizuri, tuweze kufanya kazi, tuwatumikie wananchi, lakini pia tuweze kufahamu chama ndio kinachoajiri wafanyakazi. Kwa hiyo tumekuja kuona chama ndio kina nguvu zaidi. Yani tofauti na zamani, chama kweli kina nguvu, lakini watu walikuwa hawezi kutambua chama kina nguvu gani katika pale serikalini. Kwa hiyo Makonda amekuja kufafanua zaidi, kila mtu aweze kuenea kwenye nafasi yake.
Lakini kuna baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi na baadhi ya watu kutoka katika vyama vya upinzani na wanaharakati kiujumla, wamekuwa wakisema kwamba Makonda yuko nje ya utaratibu kabisa, kwa sababu hana uwezo wa kuweza kuagiza mawaziri, hana uwezo wa kuweza kuagiza viongozi wa kiserikali. Wewe unapata ujasiri gani wa kusema Makonda yuko sahihi na Makonda anawagusa wananchi?
Nasema hivyo kwa sababu maelekezo ya chama, Mheshimiwa mwenezi akisema maelekezo ya chama, kama kuna mtu anamuelewa anaweza kafahamu. Chama ndicho kinachounda serikali. Kwa hiyo maelekezo ya chama chama kinapotoa maelekezo, Makonda yeye ni msemaji. Na tumekuja kugundua tutake tusitake, kwa sababu wizara zote ziko chini ya chama. Kwa sababu chama, rais ndio anayetengeneza mawaziri na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo watumishi wote wa nchi hii ni vyema zaidi wakafahamu uwepo wa chama, kwamba chama ndicho kilichoshika dola na chama ndio kina ajiri. Kwa hiyo mwenezi Makonda ukimsikiliza kwa kweli anazungumza vizuri sana. Mimi niseme tu wana CCM wote Tanzania, kwa kweli Makonda tunampenda sana sana. Mimi nazungumza kutoka dhati kabisa. Makonda anafanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii, na Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Anafanya kazi kubwa, na sasa hivi kwa sisi Kigamboni, sisi tu Kigamboni, kwa kweli Makonda tunampenda sana na tunamtakia safari njema kwenye hili, kwa sababu ana nia njema kabisa na nchi.
Kabla hatujaendelea kabisa kuenda kudadavua huko kwenye ziara ndani kabisa, lakini Kigamboni mnasema mnamkubali Makonda, lakini hamjioni kama mnakuwa ni baadhi ya watu kwamba make mmekuwa mkisemwa kwamba Kigamboni baadhi ya wananchi ni wanafiki, make ndo waliosababisha Makonda kutokaa kwenye ngazi ya serikali ama ya ubunge, ambapo nyinyi kama wajumbe na mmoja hapo ulikuwa mjumbe, ndo watu ambao mliongoza kumnyonyoa kwenye kura za maoni. Je, mnasemaje leo Makonda mnamkubali na mnampenda?
Kwenye nafasi za ubunge ni tofauti na nafasi za chama. Na Makonda siwezi kuzungumza sana kwenye uchaguzi, ni uchaguzi tu. Kwenye uchaguzi, unapoingia kwenye uchaguzi huwezi kujua kuna mbinu nyingi zinafanyika, mmoja anashinda, mmoja anashindwa. Kwa hiyo mimi najikita zaidi kwenye nafasi ya chama. Yaani kipimo ambacho tumekiona tu Makonda, kazi kubwa ambayo anaifanya kitaifa.
Makonda anafaa kuwa mbunge.
Nafaa kwa mbunge. Tumeona kwamba katika ziara yake ameweza kugusa watu kadha wa kadha, lakini wanasheria na wataalamu mbalimbali wamekuwa wakilalamika sana kwamba anatweza mahakama kama vile alivyozungumza kwamba yeye kama yeye si muumini wa kuwaruhusu wananchi maskini kwenda mahakamani, na tuliona mpaka Feleshi aliweza kujitokeza akaweza kumkanyaga, na Fatuma Karume pia aliweza kumtolea maneno Feleshi. Kwenye hii, wewe kama mwanasiasa, ina uhai gani kwa mwenezi wa CCM kuanza kuwekewa vikwazo na vyombo vya sheria?
Kwa hiyo mengine sana siwezi kuyajibu, lakini naangalia mimi kwa mtazamo tu kwa ujumla, kwa wana CCM Tanzania na wananchi kwa ujumla, Makonda ana asilimia kubwa sana, anayoyafanya ni makubwa sana, ambayo yatakuwa na mapungufu kwa kweli ni machache sana. Na niseme tu sio ni mapungufu, kwa sababu Makonda ndio msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na Makonda akisema kitu kinaonekana, sio kwamba tu ni hivi. Akisema Makonda na kitu kinaonekana. Tumeona hata kwenye ziara zake kwenye mikoa yote, kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Makonda anakubarika nchi hii. Makonda tunamwombea Mwenyezi Mungu, Mungu amjalie yule kijana, anachapa kazi sana.
Nina imani ulifuatilia mikoa yote. Niambie ni kitu gani kilichokugusa zaidi katika mkoa wa Tanga?
Katika mkoa wa Tanga kitu ambacho kilinigusa zaidi ni wale wakandarasi ambao wamefanya kazi muda mwingi hawakuweza kulipwa pesa zao, wamekwenda kumlilia Makonda, lakini wakakiri kwamba pesa hizo hakuweza kuzilipa kwa wakati, na wale wakandarasi wakalipwa pesa zao. Kwa hiyo tumeona hicho, lakini kingine kikubwa zaidi, tumeweza kuona maiti zilikuwa zikikaa muda mwingi kwa mahospitali, lakini tumeweza kuona waziri wa afya akatamka kwamba maiti zisiweze kukaa muda mwingi kwenye vituo vya afya na hospitali. Hiyo ilikuwa changamoto sana kwa wananchi kwa kweli. Kwa hiyo niseme tu Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa na Makonda amejitahidi sana kwenye hilo, lakini pia hata waziri pia wa afya amefanya kazi kubwa kushirikiana na kuona kwamba mwenezi akitamka hilo kwamba maiti zisikae, ikawapo vipingamizi vingi vingi kwa ajili ya kuchukua zile maiti. Kwa hiyo kwenye hilo kwa kweli lilinigusa sana, nikaona kweli Makonda amechapa kazi.
Sasa kuna tulikuja hapa mwanzo nikuuliza swali lakini sikuweza kupata majibu mazuri. Nahitaji kupata majibu mazuri ili Watanzania nao waweze kujiridhisha na kuweza kusikiliza. Kuna baadhi ya mawaziri wamekuwa wakikinzana kwenye kauli na Paul Makonda, kama tulivyosikia waziri Bashe alizungumza, lakini hatuna uhakika kama nilimzungumzia Makonda, lakini kwenye swala la maagizo anapokea kwa watu wanne. Wewe kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, baada ya kusikia kauli ile, ni kitu gani kikubwa zaidi ambacho ulikifikiria na ulitamani kumshauri Makonda au ulitamani kumshauri Bashe?
Mimi nafikiri kuna baadhi ya vyombo pengine vya habari na mitandao, huwezi kujua, lakini sidhani kama kuna shida kati ya Makonda na Bashe. Mimi naona kwa sababu Bashe na Makonda wanafanya kazi vizuri, mwenezi wa CCM anafanya kazi vizuri na waziri wa maji. Bashe anafanya kazi vizuri, Makonda anafanya kazi nzuri ya taifa, na Bashe na Makonda wako vizuri. Sijaona sehemu waziri wa kilimo anazungumza habari ya Makonda, au sijaona mheshimiwa Makonda akamgusa zaidi waziri wa kilimo.
Lakini alisema kwamba yeye anapokea maagizo kwa watu wanne, ambapo alitaja ni Mheshimiwa Rais, akataja kwa makamu wa rais, akataja kwa waziri mkuu, pia akataja kwa naibu waziri mkuu. Hii ikiwa na maana kuu kwamba hawezi kupokea maagizo kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi kwa mwenezi, au make unapozungumza unapokea maagizo kutoka kwa watu wanne, wanamaanisha nini?
Kwenye hilo bado narudi tena, sidhani kwa kweli kama kuna changamoto yoyote juu ya Mheshimiwa Bashe na Makonda. Mimi niseme tu kwamba bado pia msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Paulo Makonda yuko sahihi, na hata yeye waziri Bashe wa kilimo sioni kama kuna shida yote ambayo imegusa kweli kweli. Ula kuna mambo tu ya kisiasa siasa ambayo inaweza kafanya mtu mkaelewa sura tofauti.
Sasa tukija katika lengo na makusudio ni kuweza kuwekana sawa na kuweza kuyaona wenzetu ni yapi ambayo waliokuwa nje ya ulingo ni yapi ambayo wao binafsi waliweza kuyaona. Na huyu ni diwani mstaafu na ndo kati ya madiwani ambao walimsimamia ama walikuwepo katika kinyang'anyiro cha ugombeaji wa ubunge wa Makonda katika jimbo hili la Kigamboni. Maana tuko Kigamboni, lengo na makusudio kuweza kudadavua ziara hii na faida zake na hasara zake. Chichi, labda kwenye ziara hii ni kitu gani ambacho wewe hukupenda kifanyike na kimefanyika?
Kwenye ziara hii mimi nimependa kwa ujumla tu, kifupi nimependa tu kwa ujumla. Ziara imekuwa ni nzuri.
Kwa hiyo mpaka ajali zilizotokea umependa.
Aha.
Maana unapozungumza unapenda kila kitu, haiwezekani kitu kikawa hivi alafu ukapenda kila kitu. Tuambie ni yapi ambayo hukupenda yafanyike, ni yapi ambayo ulipenda yafanyike?
Yes. Kwenye swala la ajali ni ajali tu. Tukizungumzia swala la ajali, mwandishi wa habari, hilo hata mimi limenigusa sana. Mimi niseme tu Mwenyezi Mungu ndo alikuwa amepanga katika ajali ile, lakini niseme tu kwamba madereva tu kidogo, kama ilikuwa ni ajali bahati mbaya, lakini tumejifunza pia. Au natoa ushauri tu kwamba msafara wa mwenezi ni msafara wa kiongozi mkubwa wa nchi. Kwa hiyo kama kuna jambo lilijitokeza basi kwa bahati mbaya au si kwa bahati mbaya, basi
Sasa ni kitu gani kingine ambacho wewe binafsi kwenye msafara ule, ni kiongozi gani ambaye hakukufurahisha? Labda ni mtu gani ambaye hukupenda mfumo wake, au ni kitu gani chochote ambacho wewe binafsi kilikukwaza?
Kwa kweli katika msafara wa mwenezi Makonda, ziara ya Kigoma nakumbuka, nafikiri ilikuwa Kigoma, yule ilikuwa Kigoma nafikiri, sijui yule kaka ambaye alikatwa mapanga ilikuwa ni Kigoma.
Okay. Ni Kigoma.
Yule kijana aliyekatwa mapanga pale, kwa kweli niliona hata kwenye haki za binadamu sio kitu sahihi, kwa sababu kuna sheria mkononi ilitumika sana pale. Kwa kweli ile ziara hata yeye mheshimiwa mwenezi kwa kumfuata yeye, hata sisi tulijisikia majonzi sana kwa yule mtu ambaye alikatwa mapanga kisa kwa ajili ya kwenda kulima shamba tu, na anaenda kulima anapata mazao na anatumia, na ile ardhi ni ya umma. Kama kweli mkurugenzi aliruhusu wananchi wakalime pamoja na mkuu wa wilaya kwenye lile, kwa kweli ni Watanzania wote kwa kweli tumeumia sana. Lile kwa kweli katika ziara ile hiyo kwa kweli imenigusa sana kusema kweli. Pale kwa kweli panahitaji kidogo kuchukuliwa hatua.
Tumeona agizo lilitoka kwa mkurugenzi, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba mkurugenzi yule mpaka hivi sasa hajaweza kuchukuliwa hatua, na kuna taarifa ambazo za hapa na pale wadau wanasema kwamba zilishamfikia waziri husika, na hivi mpaka sasa hatujaona kama kuna mtu yoyote ambaye tayari ameshafanyiwa maamuzi. Tumeona mwananchi ameumia, amepigwa mapanga kichwani mpaka miguuni, lakini hakuna maamuzi yote kwa mkurugenzi ambaye mpaka hivi sasa yametoka. Wewe sasa kama mwanasiasa, hili unalionaje? Makonda aliweza kumuuliza yule mkurugenzi kuna haja gani ya kuendelea, kwa nini usiandike barua ya kujiuzulu? Sasa wewe kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi unaungana na kauli ya Paul Makonda kuhusu kujiuzulu yule mkurugenzi, au wewe unaungana na upande upi?
Mimi naungana na Makonda kabisa kwa 100% kwa sababu chama kimeelekeza. Na ukiangalia hata ziara ya mwenezi wetu wa CCM Taifa anasema chama kinaelekeza. Kwa hiyo kwa kweli hata ukijifikiria kwa kichwa chako, chama kinaelekeza, hata kwa mtu ambaye yuko kwenye upande mwingine, sio CCM tu, anaweza akajiongeza kabisa kwenye kile kitendo sio kizuri. Ni kwamba chama kimeelekeza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa yatazaa matunda mazuri katika jambo lile ambalo lililofanyika vibaya.
Tunaelekea kwenye mapumziko mafupi. Baada ya hapo tutakuja kumalizia dakika kadhaa zilizobakia. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo na hapa niko na Chichi Masanja, diwani mstaafu. Kaa hapo hapo usibanduke.